Sawa sawa, basi mambo yanazidi kunoga na ndio hivyo, press conference yetu inaendelea, lakini yote hii ni katika kuandaa siku ya tarehe 26 ambayo utakuwa ni UsikuWaMabingwa. Tunasema acha inyeshe, sio mvua, makonde yaache yanyeshe. Na mbona nasikia kama kuna hali ya ujoto ujoto, unakuwa kama tumetembelewa maana nasikia kama nimebanwa banwa hapa.
Tuko na makocha.
Kocha sasa afadhali, maana najua sasa hapa nitapigwa mimi.
Ndio, Hapana.
Aha, kocha, hali vipi?
Nzuri tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri, tuko kwa ajili ya kazi.
Ehe, kijana wetu.
Kijana yuko vizuri kwa ajili ya kupigana tu. Tumetoka mbali, tumekuja huku, hatujakuja kufanya kitu chochote zaidi ya kupiga mtu tu basi.
Na tukisema kijana wetu tunamuongelea
Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume namba Tanzania hapa.
Sawa sawa. Maandalizi yamekuwaje? Yaani baada ya kusikia kwamba bout iko on, mmefanya mazoezi ya aina gani? Maandalizi yalikuwaje na mpaka sasa hivi bondia wako yuko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kabisa, ni hamna tatizo wala nini. Tunasubiri tu hiyo kesho kutwa basi tufanye kazi ambayo imetuleta huku Arusha. Kwetu mbali, tumeacha kila kitu, tumekuja huku kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi kuja kushuhudia hii game. Wengine ambao wako mbali basi walipie vingamuzi vya Azam waangalie hii fight ambayo ni matata yani, lakini wajue kabisa kuwa kazi ipo.
Sawa. Sasa Mfaume Mfaume saizi umemwacha peke yake, na huko Arusha kuna maua mazuri kweli, nimetembea huko naona maua meupe mengine ya pinki. Kweli una hakika atakuwa ametulia huko?
Mfaume Mfaume yuko chini ya ulinzi mkali sana, ulinzi mkali sana sana sana. Kuna vijana kama 500 hivi wapo hapa kwa ajili ya ulinzi kwa yeye tu Mfaume Mfaume. Kwa hiyo wako vizuri, sisi tuko kwa ajili ya kazi. Hatuna masiala. Kama kuna mtu anasema oh, bibi nataka sijui nishushe ufalme wa Knuckles, ajue atashuka yeye, Knuckles itabaki kuwa pale pale.
Sawa sawa. Tunachezaje safari hii? Tunatafuta knockout, tunatafuta point au tunacheza game itakavyokuja?
Vyovyote vile, ikitokea knockout atapigwa, kama hakuna knockout hata kwa pointi sawa tu, game tu, lakini lazima apigwe tu.
Haya, kocha wa Pialali, wakati unaongea nilikuwa nasikia unasema tu mm, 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 mm. Ulikuwa unamaanisha nini?
Atarudi kichwa chini. Yeah.
Atarudi Pialali, maandalizi yake yamekuwaje?
Kichwa chini. Maandalizi yake yameenda kama tulivyopanga. Yeah, kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Tunashukuru Mungu. Tumefanya mazoezi vizuri. Tumeomba dua, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa tukiwa salama, mpaka leo tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tulichokipanga ndio kitakachotokea.
Haya, mimi nasubiri tarehe 20 ngapi? 26. Lakini kwa sasa kuna wadhamini, kuna wenyeji wetu Arusha, wote unawaambiaje?
Mimi napenda kwanza kuwapongeza sana wananchi wa Arusha, kwani wakarimu sana, pia wadhamini wetu basi kwa kutia nguvu katika hii fight, wajitokeze tena kwa wingi kudhamini boxing, kwa sababu ukitoa mpira, boxing ndio nembo yetu Tanzania hapa. Tukisupport boxing itafika mbali na nchi yetu itapata sifa nyingi sana kupitia boxing. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana watu wa Arusha, wakarimu, wametupokea vizuri. Basi tarehe 26 waje kuona burudani ya kijana wao Mfaume Mfaume ambaye yeye apigani ngumi bali yeye anacheza ngumi. Ni sporter. Anacheza ngumi. Yeye ni mchezaji ngumi, si mpiganaji tu, kwa sababu kupigana hata kuku wanapigana, kuku wanapigana, mabata wanapigana, lakini yeye ni mcheza ngumi. Kwa hiyo watu watafurahi, wataona vitu vyote babake.
Natamani mngeona watu huko nyuma wakipiga makofi na kufurahia. Amewashukuru Arusha, amewashukuru watu wote, lakini kikubwa anasema wamekuja kupigana ngumi. Kocha, pia unasemaje kwa watu wa Arusha pamoja na wadhamini?
Mimi nawashukuru wadhamini wote waliodhamini hili pambano. Vile vile nataka kuambia waje waangalie ngumi itakayochezwa pale, kwa sababu sisi tumekuja kufundisha ngumi, hatukuja kucheza. Tumekuja kufundisha ili kuleta hamasa na Arusha watu wadhamini ngumi. Yeah.
Naam, wamekuja kuleta hamasa vile vile na kuweza kuhakikisha kwamba Arusha watu wanapenda ngumi na kuweza kuzicheza, lakini vile vile niliambiwa kwamba mabondia hao wamejificha na hawawezi kupatikana kwa sababu mmoja yuko Mlima Meru, mwingine yuko Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ikabidi nitume helikopta waende kufuatwa haraka haraka waje hapa ili tuweze kuzungumza nao na kuweza kujua haya mambo yamekaaje. Kwa hiyo nadhani wamefika.
Wamefika kaka.
Aha. Mambo vipi brother?
Eh, bwana poa kaka.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Bwana nawe pia.
Lakini tarehe 26 Merry Christmas itakuwa kweli na Happy New Year?
Ni usiku wa kufungua zawadi. Naweza nikasema Boxing on the Box Day tunafungua zawadi tarehe 26. Kwa hiyo Watanzania na watu wa Arusha wajitokeze katika ukumbi wa ICC, na waliokuwa mbali na Tanzania au mikoa mingine basi watapata burudani hii kupitia Azam TV.
Sasa umejiandaje lakini ndugu yangu kwa pambano la siku ya tarehe 26?
Mimi naamini brother, kwanza mwanzo ulianza na kocha wangu Ramaja, sasa hivi anaanza bondia afu nitamaliza mimi bondia. Kwa hiyo nafikiri ungeanza na yule afu mimi nitamaliza.
Ah, utaki kusema.
Maana nataka uanze upande mmoja.
Asante kwa kurekebisha. Na mimi kesho kutwa nitakwambia usipige left hapo, piga hapa kati, utanisikiza.
Hiyo ndo naua simuona hii ngumi ni nyundo.
Basi baki huko huko. Haya. Ehe, ndugu yangu, mambo yanaendaje? Maandalizi yako vipi?
Dai bwana, shukuru Mungu, maandalizi yapo poa, mambo yapo poa na siku zimeshafika na wakati umeshafika. Kwa hiyo nafikiri tunasubiri baada ya kesho, kesho kutwa tuoneshane nani zaidi, nani Simba ndani ya Afrika.
Nani Simba ndani ya Afrika? Lakini kikubwa ni kwamba inaonekana timu ya Mfaume wamejiandaa sana na wanahakika kwamba watakumaliza, wamekuja kucheza ngumi. Wameongea mengi sana. Wewe unasemaje?
Mfaume ni bondia kawaida sana, au anajiaminisha tu, lakini Mfaume hawezi kunifikia rekodi yangu au jinsi nilivyo vya Alex yangu. Kwa hiyo bondia kawaida na nitamuonesha kesho kutwa hapo.
Naam, mimi kwetu Mbeya na mimi lazima niwe Mbeya. Umeelewa? Mimi kwetu Tukuyu natokea Mbeya, kwa hiyo lazima nilete umbea. Na umbea unaoleta kwako wanasema eti ile jicho bovu ndio atakupigia hapo hapo. Wewe unasemaje? Una jicho bovu sio bovu?
Yeye ndo jicho lake bovu kwa sababu alishapigwa Dubai akalazwa wiki mbili. Kwa hiyo jicho lake ndo bovu, ndo nitammaliza hapo kwenye jicho lake, lakini mimi nipo fiti kama nilivyo.
Itakuwa ngumi za kulinda macho. Jicho likiwa bovu tu anapiga hapo hapo. Umemsikia ndugu yako alichosema huko?
Hayo ni maneno tu hata kwenye kanga hapo. Mimi siongei sana kwa sababu mimi sitemagi sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Ila niwaambie wapenzi wa boxing katika jiji hili la Arusha na Watanzania kwa ujumla, au vipi bwana? Hii ni dabi. Yaani hii kama ni dabi nitafanya kazi ya zaidi kuliko dabi zote nilizofanya kazi, kwa sababu nimejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri. Siwezi kuongea sana kwa sababu nyumba ya pili Waislamu, kwa sababu mimi sio muongeaji, ila kubwa zaidi kwamba hii ni vita ndani ya ulingo. Kama hii ni vita ndani ya ulingo, silaha zangu zote nimeziandaa na ziko vizuri, mpaka ile silaha ya kuchanganya damu na ubongo tayari imeshakaa katika mwili wangu. Kwa hiyo tarehe 26 katika ukumbi wa AICC, Watanzania wajitokeze kuja kuangalia. Wale ambao wako mbali, kama nilivyosema, wasisubiri kuhadisiwa, walipie vingamuzi vyao waangalie burudani. Mimi siongei sana, yaani mechi ni kama tembo kumpa nyanya kanyagi. Nimejiandaa zaidi ya miezi 4 au 5, nimeandaa kucheza na bondia yote duniani, sio kucheza na pili analala au pili hali. Mimi siongei sana, tukutane tarehe 26.
Nakwambiaje hayo maneno? Mimi namjua Mfaume vilivyo vizuri vizuri sana. Yeye mwenyewe anaongea kia na hofu, ananijua mimi Simba nani. Yaani anaongea kile mwenyewe anajikaza kwa sababu ya watu pembeni, lakini anajua kama nikiwa kuni lingi mimi
Wewe wote nimewapiga.
Aliwe mbovu kabisa.
Tutaona tarehe 26. Tutaona
kutwa. Tuonane kesho kutwa.
Tutaona tarehe 26. Tutaona tarehe 26.
Jamani, nikiripoti kutoka hapa nani, mimi ni Wasiwasi Mwabulambo nasema asanteni na kwa lini tuonana kesho.
Wewe Simba jike.
Bye bye, asanteni.